Takriban ni miili 20 imeopolewa kutoka ziwa Kivu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya feri kuzama umbali wa mita 100 chache kutoka ilipokuwa inaelekea. Boti hiyo iliyokuwa ikisafiri kutoka mji wa Minova huko Kivu Kusini na kuzama ilipokuwa ikiwasili kwenye ufukwe wa Goma siku ya Alhamisi asubuhi. Video inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii inaonyesha mashua ikiinamia upande mmoja na kisha kuzama. Wanaharakati wa eneo hilo Aaron Ashuza ambaye yuko ufukweni aliambia BBC kwamba aliona miili ikiopolewa nje ya mto na kusema kuwa waliojeruhiwa wamepelekwa hospitalini. Takriban ni watoto wawili waliofariki baada ya kupelekwa hospitalini baada ya ajali hiyo kulingana na AFP. Ajali kama hizi ni za kawaida katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako boti mara nyingi huwa na abiria wengi ambao hawapewi jaketi za usalama na mara nyingi hawawezi kuogelea. Endelea kufuatilia AKY Media ili wa kwanza kupata taarifa ambazo zinakuwepo kwenye ulimwengu mzima. Mimi naitwa Ananias Kalula.